Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole ameweza kupata ule ujumbe au yale majibizano kati ya Wema Sepetu pamoja na Idris Sultani. Kitu ambacho Wema kaweza kukijibu kwa Idris baada ya Idris kuonesha kwamba anamtania Wema, lakini Idris hakumtaja jina.
Yeah. Hakumtaja jina.
Hakumtaja jina kabisa. Sasa wacha tuwasomee kitu ambacho kakiandika Idris, alafu na kitu ambacho kaja kukiandika pia Wema Sepetu. Idris Sultani amesema kwamba ushauri tu, kama wewe ni mwembamba sana, jitahidi usivae wigi kubwa. Ukisimama sekunde kama 30 bila kusogea, basi watu wanaweza wakadhani ni mop. Ni kitu ambacho kakiandika Idris Sultani. Alafu Wema Sepetu akaja akasema kwamba una ufara mwingi sana na sijapenda. Sio kila kitu ni utani. It's not even a fun. Anasema ningekuwa na mamlaka ningekuweka ndani, ndio maana unatiwaga ndani.
Ndani. Da, mambo mazito sana ya Wema Sepetu.
Eh? Hayo ni maneno ya Wema Sepetu. Sasa Juma Lokole kama tunavyofahamu kabisa kwamba yeye kwanza kabla ya hapo Idris Sultani pia akaja akamjibu Wema akamwambia kwamba haya tutrendi mama.
Haya mama, tu trendi. Tumeamua kuanzisha basi trendi mama.
Kwamba tutrendi sasa. Unaona? Sasa Juma Lokole bwana, kama tunavyofahamu kabisa kwamba waga ni shabiki ndakindaki wa Wema Sepetu.
Wema Sepetu sana sana.
Maana sasa mtu ukionekana umemtukana Wema, maana yake ni sawa na mtu umemtukana Zari.
Yani kwa Juma Lokole.
Kwa Juma Lokole.
Yani Juma Lokole anawakubali sana watu wawili, Zari na Wema.
Ya na Wema. Basi.
Kosa alipoona Idris kafika mpaka kamwambia madam ambaye ni kiaminio cha Juma Lokole.
Lakini hajamtaja jina.
Hajamtaja jina. Yani sasa
Sema Wema Sepetu kajishtukia.
kajishtukia. Huenda anapita sijui huwa anapita pita kwa Idris anaangalia nini, afa akakuta kitu kama kile akahisi ni yeye kalengwa. Kwa sababu anajua Idris naye huenda hata anamwambia hata anamtania hata Nandy. Huenda anamtania hata mwingine, yani hata kwa sababu sio hata kina Nandy huwa anataniana nao sana.
Hata
Ukuta kuna mdada mwingine anamtania kwa sababu yeye unajua ni mchekeshaji. Alafu huenda ni wengi tu, ana washikaji wengi ambao huwa anataniana nao, anawaambia hivi na hivi.
Ana washikaji wengi.
Sasa Wema lakini ndo katika watu Wema ndo akajihisi ni mimi, huyu hapa atakuwa analenga mimi.
Kwamba ni mimi. Sasa Juma Lokole bwana akaja akaandika kwamba haya kumekucha, Madam kachokwa na visa vya Idrisi. Anasema kampa chambo.
Kama Madam Wema kachokwa na maneno yake, kila siku nampiga madongo.
Kachokwa. So akaamua kumpiga bonge la chambo.
Ameamua kupiga naye kitu, ameamua kuweka neno.
Sasa baada ya Juma Lokole kuandika hivyo, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Wa kwanza anasema kwamba Idris ana uchungu sana wa kuchunwa hela zake zote za Big Brother.
Okay, unajua kipindi kile Idris ametoka tu Big Brother ndio wakawa na Wema Sepetu. Yani piga milioni 500 na Mitego anasema milioni 500 wapi?
Aliyopitaga zile milioni 500 zile.
Kwa sababu unaomba kuna makato si nini mara nini anabakisha kama milioni 250. Kwa lakini ndio hivyo, sisi tunaamini milioni 500 alizoshinda na alipewa.
Na alipewa.
Aliporudi Tanzania akajikuta ipo kwa madam, wakakaa wakala bata, wamefanyia akashangaa tena wameachana. Maisha ni hata
Kwa milioni 500 zilikuwa ni ndogo sana.
kwa matumizi ya mastaa kama Wema Sepetu, ni hatari sana, hela ndogo sana. Hiyo utaitumia muda gani ile nakata muda sio mrefu.
Nakwambia baby kesho twende Dubai.
Unanunua ukishafika tu, kwa sababu kama ulikuwa una ndinga na utabidi nivute mkoko kwanza mara moja. Unashusha kwanza miguu minne. Unakuwa unasikilizia hapo nini, hela inazidi kupungua, bado unakula bata, bado kuna wengine jamani nasikia umeshinda milioni 500, naomba si hata hela unampa laki. Unahisi kama vile zipo kumbe ndo zinaisha hivyo. Kwa kwamba Idris bana bado ana uchungu na pesa yake ambayo
Ana uchungu. Kwa hiyo zile hela zilipoisha tu Wema Sepetu akajikataa.
huenda zilipoisha au ilikuwa bado hazijaisha au ziliisha na wakadumdum kwanza, anavuta upepo, ngoja nione hata kama mwezi mwezi aka
Kwamba huyu jamaa atakuwa na need tena cha ziada.
atakuwa na nini cha ziada. Baadaye ikaonekana ni apeche ya lolo, kila mtu akala kona, akala winga.
Kwa jamaa ana uchungu na hela zake za Big Brother.
Huenda atakuwa na hasira na Big Brother, hela zake zirudi
Huyu hapa mwingine anasema kwamba da, cha kumshauri tu madam asiwe anasoma posti za huyu jamaa atakufa kwa kiroho, kwa kihoro.
kiholo.
Anasema kwamba cha kumshauri ndo hicho.
Asiwe anapita kwa anasoma.
Asiwe anapita.
Jamaa ana vitimbwili. Labda atakuja amblock, asiwe anamuona, asiwe anaona posti za Idris wala nini, au amunfollow kabisa. Akiamua lakini.
Kuna huyu hapa anasema kwamba ukweli mtamu, nimecheka mpaka mkojo umepita. Hey.
Kujikojolea manake.
Huyo ni mdada huyo. Madada ndo aga wako hivyo, afu atakuwa ni mjamzito. Maana wajawazito ndo aga mkojo upo karibu sana.
Okay. Kuna sasa kwamba ukweli unauma, lakini kuna wadada wengine ukimpiga hata kumtishia tu kumpiga anakojoa.
Anakojoa. Da, ni hatari.
Hata mwanaume.
Sasa huyo
Je, kuona shuleni mtu amepigwa fimbo hadi akakojoa?
kibofu chake ni kibofu, ni kibovu.
Huyu mwingine anasema kwamba nimecheka sana mop tena. Kuna sasa kwamba ndo maana Idris Rotani anawekwaga ndani. Anasema kwamba kama ina maana nyingine hivi. Alivyoandika kwamba yeye anatiwaga ndani, au sio?
Okay.
Kwa sasa kwamba ana sifa sana huyu, ndo maana waga anawekwa ndani kila kukicha. Kwa sasa kwamba ndo maana waga anatiwaga ndani. Kwa sasa kwamba we comedy gani unapenda sifa za kijingajinga hivyo? Anasema kwamba mara upo kwa mheshimiwa rais, mara umeingia kwa wasanii wenzio. Mimi bado nanukuu maneno ya msanii mmoja hivi, kwamba maneno ya msanii mmoja hivi anasema huyu ana bwana ndio maana anaropoka hovyo. Wema hataki, alikuwa hajui alivyokuja umejua. Sijui ameandika maneno.
Alikuwa hajui kama alivyokuwa anajua, sisi kujua.
Anasema kwamba Wema hataki, alikuwa hajui alivyokuja amejua, sasa unataka tulia we choko. Sijui anaandika nini.
Yaani hata waelewi yani. Ila ameandika maneno ya Kiswahili.
Kuna mwingine anasema ya kuna sasa kwamba ila ukweli bwana. Kuna sasa kwamba nyie mnajuana bwana. Kuna sasa kwamba mambo ya maex hayo.
Wenyewe wanajuana.
Unajua wanasema siku zote watu
Mtalaka atongozwi.
ambao wameachana huwezi ukakuta watu ambao wameachana kama watapendana basi wanapendana kwa kweli kama ushikaji.
Yeah.
Lakini ukikuta wanachukiana, basi aga ni hatari.
Lakini Wema inaonekana Wema ni mtu ambaye hata anaoachana nao huwa anaendelea kuishi nao. Yaani ile peace tu yani. Huwa anataka nahisi vitu kama vile kwamba tumeachana na Diamond nisimchukie, nimeachana na Idris nisimchukie, nimeachana na mtu fulani. Yaani ukuta wote ambao ashakuwa nao anapiga nao story. No matter hata ukimwona hata Mr. Huwa sometime anamwongelea Mr Blue maana yake afu kitambo sana. Na huwa nahisi ni mtu ambaye huwa ni mdada, ni baadhi ya madada ambao huwa anapenda kukaa peace na washikaji zao ambao shaachana nao.
Okay, hanaga kinyongo.
Hana kinyongo kwamba nimkazie huyu, yani mimi Diamond tena mimi sitaki hata nimsikie. Peace tu na Diamond, wakina Idris ndo hao.
Unakuta wanaume ndo wanabaki wanaumia.
Wanabaki na wanaume lazima, alafu ukimwona tena yeah, yuko moto kila siku anaweza kashanga kisha akabadilika na kwamba nataka nikatie vyombo.
So unajua wewe maga chuji.
Akija kutia vyombo sasa vile nikaweke nyama si nini nini, anakuja anakuwa mtu wa moto tena, anasema da
Mange Kimambi anasema baada ya mwaka mmoja atarudi kwenye shape lake.
kwenye shape lake, maana yake utumbo si ulikatwa, si unaanza kunenepa, si unajiunga. Sasa hizi sayansi hizi.
Wewe nani Mange Kimambi ni moto.
Kwamba utumbo ulikatwa, asi unaanza kujiunga, unaanza kunenepa
Unaanza alisema hivi utumbo umekatwa, sasa hivi unaanza kurudi kwenye nafasi yake.
ulivyokuwa yani. Maana unakuwa yani utumbo.
Yani sio unarudi kwenye nafasi yake ambapo kama ambavyo ulikuwa mwanzo.
Sasa unafikaje? Si ndio maana yake unaongezeka.
Yani ni kwamba yani utumbo ulikatwa, sio kwamba unanenepa. Ile unarudi kwenye nafasi ambayo mwanzo ulikuwepo.
Ulikuwa. Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.